Siku ya leo tumekutana na kamati ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji ili kuelezea muundo wa taasisi yetu ya Marine Park Reserve Unit MPRU, muundo wake, majukumu yake na shughuli ambazo inatekeleza, kufanikiwa kwake kwa mujibu wa sheria iliyounda taasisi hiyo sheria ya mwaka 1994. Malengo makubwa ya kukutana na kamati ya Bunge ilikuwa ni kutathmini taasisi hii, utendaji kazi wake na majukumu yake kama inatekeleza sawa sawa. Tumekutana na kamati, kamati imesikia na kuona ni kwa kiasi gani kitengo hiki kimetekeleza shughuli zake. Lakini kamati pia wametupa ushauri mbalimbali ambao sisi kama serikali tutauzingatia ili kwamba taasisi hii au kitengo hiki kiwe taasisi inayojitegemea ya kiserikali inayoweza kutimiza majukumu yake vizuri. Lakini pia wameshauri wabunge kwamba sasa taasisi hii ni wakati mwafaka kushughulikia maeneo yote mawili ya uvuvi, yani maeneo ya maji baridi na maeneo ya bahari na maeneo tengefu kule baharini. Wito wangu kwa ujumla kwa wananchi, hasa kwenye swala la uhifadhi wa maeneo ya bahari na maeneo tengefu. Haya maeneo ni maeneo ya mazalia ya samaki, ni nyumba za samaki, ni maeneo yanayopaswa kulindwa kwa namna yoyote ile. Na ndio maana sheria yetu ya uvuvi na sheria yetu iliyounda MPRU zinapendekeza kwamba maeneo haya yalindwe. Na mimi nitoe wito kwa wananchi kwamba maeneo haya tushirikiane kwa pamoja kama Watanzania kuyalinda kama mazalia ya samaki, lakini pia tushirikiane kwa pamoja kama Watanzania kupiga vita uvuvi haramu ambao unasababisha maeneo haya yaliyotengwa ya bahari, maeneo tengefu mbalimbali yanasababisha yaharibiwe. Tupige vita uvuvi haramu kwa sababu unaharibu maeneo haya. Viongozi wa BMU, kaeni tayari, kwa sababu ninyi tumewachagua ili muwawakilishe wananchi, tuhifadhi pamoja maeneo ya mazalia ya samaki, lakini tuhifadhi pamoja rasilimali hizi za uvuvi. Lakini vitendo vinavyoendelea ndani ya wajumbe wa BMU si vitendo vizuri. Baada ya muda natafuta dawa kwa ajili ye, tutazivunja BMU zote ili tuziunde upya na kuzipa majukumu kwa namna nyingine, kwa sababu lengo lenu ni kufanya uhifadhi wa rasilimali hizi kwa kusaidiana na serikali.
Kamati imekuwa pamoja na wizara na tunakwenda pamoja kuwa waendelee na mchakato wao na andiko lao kusudi muweze kuwa taasisi, kwa sababu mnafanya kazi kubwa sana ambayo inaonekana, lakini na muundo huo huo na shughuli za taasisi hiyo hiyo ziendane na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Msiende tu upande mmoja, upande mwingine mkauacha. Kwa hiyo na andiko umesema kuwa mkishaliandika bila shaka ndio litatuonyesha pamoja na shughuli na kila kitu, tutaweza kuliangalia vizuri kabla hamjalipeleka mbele.
MPRU imekuwa ikifanya kazi tangu mwaka hiyo 94, na majukumu yake makubwa kwanza ni kwanza kutambua maeneo ya kuhifadhi, lakini vile vile kuyasimamia na kuyaendeleza. Haya ndio majukumu yake makubwa matatu ambayo walikuwa. Sasa pamoja na miaka 28 ambayo MPRU imekuwa ikifanya kazi, kumejitokeza changamoto nyingi sasa hivi ambazo zinafanya ufanisi wa kile kitengo usiwe mzuri sana. Na changamoto hizo ziko nyingi za rasilimali, fedha, watu, lakini tuliloleta kuliwasilishwa kwa kamati ya bunge leo ni muundo wake na majukumu ya MPRU. Ile sheria iliyoiunda MPRU ile ilikuwa na matatizo mengi sana ambayo kwa miaka ya karibuni kutokana na mabadiliko ya kiuchumi na kijamii yanaonekana kwamba baadhi ya mambo ni vigumu kuyatekeleza. Ili MPRU iweze kutekeleza majukumu yake extended mandate kwa wakati huu, ukiachia na yale ambayo alipewa wakati kitengo kinaanzishwa, Inabidi hii taasisi itungiwe sheria, iwe taasisi kamili, na kufanya hivi ina maana lazima ubadilishe na ile sheria iliyokuwepo ili kuiweka kuwa taasisi.